Hakuna, hakuna kama wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu na hata tunakuinua Mfalme. Jehova Jire, jina lako litukuzwe na jina lako Mfalme lihimidiwe. Jehova Jire Mfalme, nakabidhi ibada hii mikononi mwako. Jehova, jina lako libarikiwe na liinuliwe milele. Nabariki Bwana ibada hii, na tunaposhiriki neno lako ukapate kunena nasi, zungumza na mioyo yetu. Naomba kibali katika ibada hii. Nainuka kinyume na kila ufalme wote wa giza, ufalme wote wa kuzimu, ibada zote za sanamu, tawala wote wa Freemason, devil worshippers, Illuminati, wanaopinga neno lako, wanaoleta confusion, ninakatana nao katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni umetukuka na hata zaidi ya yote umeinuliwa. Nabariki ibada hii kwa kubali kunena nasi. Katika jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Basi jina langu ni Apostle Daniel G.M na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry, na kwa neema ya Mungu tumebarikiwa pamoja na jamii yangu, na ninaamini ya kwamba katika ibada hii basi utakuwa mwenye kwenda kubarikiwa kwa sababu ya kwamba Mungu amesudia ili ukapate kupata nafasi hii ya kuweza kuwa hewani. Kwa hivyo karibu sana na Mungu awape neema. Siku ya leo nataka kuongea neno hili la Mungu ama kufundisha. Napenda kufundisha sana. Ni kwa sababu katika kufundishwa ndipo kuko katika kufunguliwa. Naweza nikakuhubiria fire, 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 lakini bado fire hiyo isikufikie. But when I teach you, you can understand your problem and then you start to work out about that problem so that you can come out from that problem. Amen. So leo nataka kuongea kuhusu family accusation. Family accusation ama mashtaka ya jamii. Lazima uelewe ya kwamba wewe, kila mmoja wetu tuko hapa na wote tunapoungana katika mtandao, katika television, katika radio, zote tunapoungana, basi kila mmoja amesaliwa. Hakuna hata mmoja katika chini ya jua ambaye hajasaliwa na mwanamke. Kila mmoja amesaliwa. Na hakuna mwanadamu hata mmoja hapa ambaye amesaliwa na mwanamke bila kuhusika mwanaume. Kwa hivyo nikusema ya kwamba hata kama wewe ni mtoto wa single mother, hata kama wewe ni mtoto wa single father, basi uelewe ya kwamba kulikuweko na familia ilikuwa pamoja. Haita ni kwa kuoana ama si kwa kuoana, lakini kulikuwa na jamii. Another thing, lazima uelewe ya kwamba hata kama hujui kwenu, kuna watu wa kwenu, mahali mama yako alitoka, mahali baba yako alitoka. Kwa hivyo hiyo ni jamii. Kuna jamii ya kina mama yako, kuna jamii ya kina baba yako, kuna jamii ya kina mke wako, kuna jamii ya kina mume wako. Amen. So kila mtu kuna sehemu ambayo ametoka. Haleluya. Kuna mahali ambapo umetokea. Sasa lazima uweze kujiita kwa mkutano. Na sometimes ni vizuri upende kukaa na wazee. Ijapokuwa siku hizi hatuna wale mababu wa zamani walikuwa na hiyo ufahamu wa ukoo, wanakuelezea mimi naitwa fulani, mimi ni ndugu ya fulani, mimi ni dada ya fulani, baba yangu alikuwa anaitwa hivi, mama yangu alikuwa anaitwa hivi, hata kama hukuwaona. Sasa unakuta kwamba uko na hiyo information. Lakini leo hii sasa hatuna hao. Kama mimi sasa ukiniuliza babu ya babu yangu alikuwa anaitwa nani, hapo ndio mwisho wangu nimefika. Sasa kutoka babu ya babu, baba ya babu yangu ninamjua, lakini babu ya babu yangu simjui. Kwa hivyo kuanzia hapo mimi hiyo generation sikuijua. Mimi sijui kama wewe unaijua hiyo. Lakini kwa upande wangu mimi sijui generation from that my grandfather. Kutoka hapo mimi sielewi. Sasa utakapoelewa Hawa wazee wa zamani, hawa wazee wa zamani wanaweza wakakusaidia kuelewa ya kwamba ni mashtaka yapi yako juu ya maisha yenu. Tuende katika kitabu cha Ayubu. Ayubu mlango ule ni wa 8 mstari wa 8. Tunaanzia hapo. I'm talking about family accusation. Kwa wale nimetumwa kwenu, ndio nimekuja niulize na niwafundishe. Sijatumwa kwa wote. Hata taifa la Kenya tuko na 52 million na sijatumwa kwa wote. Labda nimetumwa kwa milioni 1 tu ama milioni 5 tu. So ndio nimekuja kwenu. Biblia inasema hivi katika Job chapter number 8 verse number 8. Basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, uchitie kuyaangalia yale baba zao waliofuata. Wacha nisome hii verse nyingine yangu. Hiyo ni ya pastor nimesoma. Acha nisome ya kwangu. Nataka uelewe kile ambacho ninakufundisha. That's introduction now I'm giving you. Mashtaka ya kwenu. Ayubu 8:8. Jifunze tafadhali kwa wale waliotangulia. Zingatieni mambo waliogundua hawa wazee. Zingatia na jifundishe kwa wale wazee mambo yale ambao waliogundua. Na hii verse ya Pastor Eliza inasema ya kwamba basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, uchitie kuangalia yale baba zao waliofuata. Hiyo ndio iko very clear. Baba zao walioifuata. Kwa hivyo wakati ambapo unapoenda kwa wazee wa zamani, unajua ni siku hizi sisi majenzi hapa ndio tuko na kiburi. Tunasema kwamba sisi hatuwezi, sisi tumesoma sana, tunajua mambo ya digital. Kwa hivyo mapapu watatuambia nini? But you have to understand ya kwamba hawa wazee wanajua siri ambao wewe huwezi ukaijua. Wewe umezaliwa Nairobi. Sasa hivi ukiuliza maisani kwao ni wapi, anakuambia ni Mombasa, maana hajui Kisii. Yeye anajua Mombasa. Kwa hivyo hapo ndipo anajua. Kwa hivyo ukimuuliza habari ya Mombasa ndiye atakuelezea. Sasa wewe umezaliwa Nairobi, ukiulizwa kwao ni wapi? Nairobi. Utaelewa nini Nairobi? Nairobi ni kabila zote. Kwenu ni wapi? Kisumu. Kisumu ni kabila zote. Kwa hivyo haelewi. Lakini ukienda pale bara unaelewa ya kwamba mababu zetu walikuwa nafanya hii. Manyanya zetu walikuwa nafanya hii. Wazazi wetu walikuwa nafanya hii. Ukienda nyanya wa zamani, wale shosho hawakuwa wanavaa trouser. Lakini leo kizazi ya leo inavaa. Kwa sababu ya nini? Ni wakati huo. Hiyo ni generation nyingine. So wale mababu wa zamani walikuwa wanaoa wanawake hata 10 na hakuna mtu angewauliza na hakuna vile wangekozana. Lakini leo jaribu kuoa wawili, watatungana visu hapo. Ni generation ya saa hii. Wewe ukitaka kuleta cheneza kwako, oa wanawake wawili watatu saa hii uone. Hiyo ni generation ya kisasa. Sasa maandiko yanasema kwamba enda basi mkaulize wazee na mkajifundishe kutoka kwa hao wazee yale mambo waliogundua. Leo ukienda uongee na mzee wa miaka 60 kuendelea hapo na 80 na huko, umuulize habari ya ndoa, atakuambia ndoa inafaa hivi, ukiona mwanamke anafanya hivi, ujue ako hivi na anataka hivi. Lakini sisi leo hai, sisi tunafanyanga digital. Kama utaki out ni wapi? Nje. Sisi hatutakangi ile kupembelezana na kuulizana ni shida imetoka wapi. Hatuna hiyo time ya kutafuta mashida inatoka wapi. Lakini wale wazee walikuwa wanakaa, wanaita mandugu zao, wanaita madada zao, wanakalisha huyo mwanamke chini, wanaanza kumuelezea, hebu tuambie shida yako ni gani? Na yule mzee naye tuambie shida yako ni gani? Lakini leo hii itana kikao ya wanandoa ndio utaelewa shida inakuwa wapi. Leo kila mtu atatetea kwa upande wao. Hawatasema ukweli iko wapi.
Kwa nini wewe mwanamke unatesa kijana wa mwenyewe? Kwa nini wewe kijana unatesa mwanadada wa mwenyewe? Hautasikia hiyo. Unasikia, kwa nini unatesa mwana dada yangu? Kwa nini unatesa ndugu yangu? Sasa unakuta kwamba hata ile ukweli haiwezi ikaonekana. Maana kila mtu ataangalia kwa upande wao. Wazazi wataangalia kwa upande wao. Lakini wale wa zamani walikuwa na keti chini, wanaita jamii zote na kila mtu aseme ukweli. Na kwanza mzee ukipatikana uko na makosa unapigwa faini ya kutoa mang'ombe na mbuzi. Hiyo ndio ilikuwa sheria. Na ndio naona ndoa za zamani zilikuwa zinasimama kuliko za leo. Za leo ni kuyumba yumba tu. Leo ni ndani, kesho ni nje. Sasa hiyo ndio ya nyakati hizi. So mambo ya wazee wa zamani tuende tuwaulize. Ile mashtaka ambao walioweka kwenu ni mashtaka aina gani? Because wewe umezaliwa Nairobi, huwezi jua mashtaka ya kwenu bara inasema nini kule kwenu Kisii. Ile mashtaka yenu ambao pale Ukambani huwezi ukayajua. Ile mashtaka yenu kule kwa Monyoro huwezi ukayajua. Yale mashtaka ambao unakuta kwamba yako kwa baba wa Roma huwezi ukayajua, maana wewe ni wa mchini. Mpaka uende kwa hawa wazee wa Roma hawa, basi uende waulize wazee, haya mambo ya kwetu walisemaje juu ya jamii yetu? Ni nini walichozungumza kwetu? Mababu walisema aje? Ili ukaanze kudili sasa na hiyo. Na ndio maana Biblia inasema pale Ayubu tumesoma ya kwamba basi nenda kwa wazee wa zamani, vizazi vya zamani, waulize ya kwamba walikuwa wanafanya, ili mkajifundishe kwao, mkaige kwao. Yesu anasema ya kwamba basi nami mkapate kuniiga vile ninapoiga Baba. Kwa hivyo Yesu mwenyewe alijua kaiga baba yake Mungu. Yesu aliiga. Na alipoiga alielewa ya kwamba mbingu inasema juu ya nini. Leo hii hata watu hawawezi kujifundisha hata na pasta wao. Wanajifundisha kivyao. Hawezi akaona pasta leo, pasta wetu anakuanga hivi, wacha tujifundishe kutoka kwake. Lakini Yesu anasema basi na nyinyi mjifundishe kutoka kwangu, maana hata mimi najifundisha kutoka kwa nani? Kwa Baba. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba alijaribu kuangalia ile tabia ya kwao, akajaribu kuifuata. Accusation of the family. Kuna watu wengi siku ya leo kinachowatesa ni mashtaka katika jamii. Marko Mtakatifu 15:26. Marko Mtakatifu pale 15 na mstari wake ni wa 26. Biblia inasema palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu ya mfalme, juu mfalme wa Wayahudi. Hii ni mashtaka ya Yesu. Na ikawa imeandikwa anwani. Anwani ni headline. Headline ya Yesu Kristo katika kipaji chake ama katika uso wake, waliandika wakasema mfalme wa Wayahudi. Sasa kwenu wewe kipaji cha kwenu kinasema aje juu yenu? Hii ni kipaji ambao ama uso wake umeandikwa, ama juu ya hiyo msalaba, ama juu ya huyo Yesu mwenyewe imeandikwa ya kwamba ukienda katika makaburi utakuta msalaba na jina ya huyo mwenye amekufa, na yuko hapo juu, ako chini, lakini imeandikwa juu yake. So hata uendi kuuliza na huyu mwenye alizikwa hapa ni nani, inajulikana kupitia jina wapi? Juu ya msalaba. Huo msalaba umeandikwa. Umeandikwa jina lake kamili, na umeandikwa mwaka wa kuzaliwa na mwaka wake wa kifo. Umeandikwa kwa hiyo msalaba. So uendi kuuliza na huyu anaitwango aje, unless hujui kusoma. Hapo ndio unaweza uliza. Lakini imeandikwa alama ya kwamba huyu ni fulani aliyezikwa katika mchanga huu. Sasa Yesu Kristo wameandika anwani ya kwamba mfalme wa Wayahudi. Kwa hivyo hata watu hawana kazi ya kwenda kutafuta huyu mfalme wa Wayahudi anakaa aje, ako wapi, wanamuona kupitia maandishi. Maandiko yasemaje? Wakaandika mashtaka juu yake. Waliandika mashtaka. Sasa kwenu kuna mashtaka ambayo imeandikwa kwenu. Na hii mashtaka inaandikwa katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba jamii hii wakufange kifo cha mapema. Jamii hii wakufe na miili yao isionekane. Jamii hii Watu wasiwahi pendana. Inategemea ni anwani gani ambao inasoma kwenu mashtaka, the accusation. Kuna familia ambayo imeandikwa kwamba hapa kwetu hakutawahi tokea mhubiri. Hakutawahi tokea mhubiri. Sasa wewe umetoka kwa hiyo jamii, wanasema hapa kwetu hakuna mhubiri. Na hapo wewe ndio unajifanya mhubiri hapo. Na hujui kudeal na hiyo accusation yako ama hiyo mashtaka yako. Mtu wa Mungu nakwambia utateseka katika huduma ambako utaona kama Mungu alikufa. Na hakuna Biblia imeandika Mungu alikufa mahali. Lakini utasema Mungu ni kama siku hizi hayuko, Mungu alikufa. Watu wanasemanga Mungu wako. Ni kwa sababu yani hujamuona, maana ile mashtaka iko juu yako. Hebu nikwambie. Unapoenda katika koti ya Kenya, unasomewa mashtaka. Hauwezi fungwa bila mashtaka hata iwe aje. Niliona Mr. Speaker sir aliandikiwa mashtaka ya kustakiwa. Hawezi akastakiwa tu ati wewe ni Mr. Speaker sir kuja hapa fungwa. Baka mashtaka iletwe. So walitengeneza mashtaka ya Mr. Speaker sir. Na hiyo mashtaka ndio itafuatwa na koti. Hii koti ithibitishe ya kwamba mashtaka haya ni ya ukweli ama si ya ukweli, ndio hukumu itolewe. Kwa hivyo katika kura umetoka, kuna mashtaka juu ya jamii yenu. Aidha ni wewe ama ni jamii yenu yote, na inategemeanga wazazi wako walikaa na watu. Wazazi wako inategemea kabisa mafanikio yako ya maisha yako. Ama mababu zako. Hao watu waliokutangulia ndio watategemea kufanikiwa kwako. Kwa sababu vile walikaa na watu vibaya ndipo waliandika mashtaka yao. Wacha watasaa tu, lakini watasaa kama maumbwa tu. Na ndio unaona kuna watu wako na watoto, lakini hata hao watoto hata uoni faida yao watoto. Lakini unajua hakuna mji yenye haina umbwa, na mji ambayo iko na security ni yenye iko na umbwa. Sasa unakuta watu hapo huwezi kanyanga, lakini mafanikio hawana. Hawana kabisa. Unaangalia hivi mpaka unahurumia hiyo jamii. Hiyo jamii kabisa unasikia huruma. Kwa sababu ya kuwa mashtaka yale ambao yako juu yao. Ana maandiko yanasema kwamba ikaandikwa juu anwani ya kwamba mtu huyu ni mfalme wa Wayahudi. Kwa nini hawakuandika ni mfalme wa waandishi? Waliandika the specific. Huyu mtu ni nani? Sasa na wewe kwenu kumeandikwa mashtaka ya kwamba nyinyi ni kina nani? Hello? Hebu tuende Job chapter 13 verse 26. Nataka nikufundishe ili utoke katika yale mashtaka ambao yanasomwa juu yenu. Nasema kwani imeandikwa maneno ya uchungu, kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu na kuniritisha maovu ya ujana wangu. Ujana wake. Lakini mashtaka yameandikwa katika ujana wake, imekuja kumpata akiwa uzee. Huyo ni Ayubu anasema hayo mambo. Ya kwamba kwa nini umeandika, kwani umeandika maneno ya uchungu kwangu. Hebu tusome hii fasoni nyingine. Leo niko na fasoni mbili ndio utofautishe. 13:26. Je, samahani, 26. Wewe umetoa mashtaka makali dhidi yangu na kunipepesha dhambi za ujana wangu. Umetoa mashtaka makali juu yangu na kunipepesa dhambi za ujana wangu. Kwa hivyo Job anaona ya kwamba mashtaka yamepepwa ya dhambi ambazo alizozifanya akiwa ujana wake, na yamekuja kumpepa akiwa mzee, ama ameyapepa akiwa mzee. Ndiye anasema kwa nini umeandika mashtaka makali hivi juu yangu na kunipepesha dhambi za ujana wangu? Sasa leo hii kuna watu ambao mmepepeswa na mashtaka ya wazazi wenu walifanya kwa ujana, na nyinyi ndio mmepepa leo. Nyinyi ndio mmepepa leo. Na ndio maana katika kitabu cha Maombolezo pale 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Mababu walitenda dhambi na sasa hata hawapo, lakini sisi tumeyachukua mashtaka yao. Tumechukua mashtaka ya babu zetu. Sasa kuna mashtaka ambao yanasomwa juu yenu, na hata kama haulikuwa hujazaliwa, Lakini hayo mashtaka yameandikwa katika anga yenu ya kwamba familia ya Onjuru isiwahi fanikiwa. Ya familia yenu inaitwa aje? Hiyo ni yetu. Yenu kwenu inaitwa aje? Familia yenu ni babu yenu. Babu yenu anaitwa aje na nyanya? Sasa inatajwa na jina ya babu yako. Babu yenu anaitwa aje? Sasa hiyo ndio weka hapo jina ya babu yenu hapo. Familia ya fulani. Na ndio nasikia kila hata mtu akifa wanasomanga familia. Watu wa familia njoni wanaanza kusoma fulani ni wa fulani na wa fulani na wa fulani. Kwanza ukienda kwa Inooro TV, hiyo ndio inasomanga vizuri hiyo mambo ya kifo. Amen. Sasa maandiko yanasema kwamba umeandika maneno haya juu yangu ya uchungu na kunipepesha dhambi ya ujana wangu. Na pale Maombolezo inasema ya kwamba basi mababa zetu walitenda dhambi na hata hawapo, lakini tumeyachukua maovu yao. Kuyachukua maovu yao ni kwamba wamestakiwa na maovu yao. Hawa wazee walienda, lakini watoto ndio wanachukua mashtaka yao. Sio kama unakumbuka habari ya yule mwanamke alienda kwa mtumishi wa Mungu. Akaenda akamwambia huyu mtumishi alikuwa anakutumia na huyo ni kiasi. Alikuwa anakutumikia hapa. Lakini sasa tayari ona sasa alikufa. Na wakati alikufa sasa ona sasa watoto wamekuja kuchukuliwa kwa ajili ya hiyo deni. Kwa hivyo huyu mzee Gehazi ni mtu ambaye aliacha deni. Alikuwa na madeni. Na wakati huo anapoacha madeni amekufa, lakini watoto wake wanaendewa. Watoto wake wanaendewa na wanaambiwa sasa wanaenda utumwani. Sasa ndio yule mwanamke anaenda anasema huyu mtu wake alikuwa anakutumikia hapa. Lakini angalia watu wamekuja kuchukua watoto wangu kwa sababu ya hiyo utumwa ya kulipa hiyo deni. Sasa kuna watu ambao siku ya leo mashtaka ambao mnaolipia ni mashtaka ya wazazi wenu walioifanya. Makosa yale walioifanya. Na ndio mimi kila wakati nasema ya kwamba wewe tumia chochote ambacho unataka kutumia kuua, lakini siku inakuja utalipa gharama hiyo na watoto wako watailipia. Watailipia. Na hutatoka chini ya jua. Kuna mwimbaji mmoja Kikuyu anaimba, anasema hautatoka chini ya jua kama uchalipia kile ambacho ulichokifanya. Mpaka ulipe. Wewe tumia risasi, piga, ua. Tumia komanda, piga, ua. Tumia kisu, piga, ua. Tumia kamba, piga, ua. Tumia dawa, piga, ua. Anything you can use, but the day will come you have to pay that cost. Na itakuwa ya uchungu. Itakuwa uchungu sana. Na maana Biblia inasema kwamba hao watu walitenda dhambi hawapo, lakini watoto wao wanapepa maovu yao. Hayo ndiyo mashtaka nimekuja nikufundishe ili ukapate kutoa mashtaka ambayo inaongea juu ya anga yenu. Labda wazazi wako walistakiwa na hawajui, lakini katika ulimwengu wa kiroho mashtaka yapo. Wakati wa Gachagua, wakati ile walikuwa katika upande ule wa na kina Uhuru. Wakati Uhuru hiyo kesi yao walikuwa katika mashtaka kwamba Gachagua kuna mambo ambayo amefanya, akaunti yake ilifungwa. Gachagua akatembea na Ruto, akatembea na Ruto, akatembea na Ruto mpaka siku ile Ruto alipochukua ile uongozi kuwa ni yeye ndio rais, mashtaka ya Gachagua yaliondolewa. Bibi akasema sasa hii mashtaka imeondolewa na kesi haikuendelea. Kwa nini? Alikuwa na mamlaka ya kutoa kesi. Haikuendelea hiyo kesi na kaunti zake zote zikafunguliwa. Sasa hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kiroho mashtaka yanaweza yakakua, lakini mtu mwingine akitokea aliye na uwezo na mamlaka anaweza akaondoa hiyo mashtaka kwa anga. Mnaweza mkakuwa huru wote. Mashtaka ile kwenu inasema aje? Hapa hakuna mtu wa kuolewa. Na ndio maana unakutana wenye unakutanga ni wazee wa watu. Wewe huwezi pata wako. Na ndio maana unakutanga unapata leo anakupea mtoto, anakuacha, anachukua mwingine. Wewe unabaki hapo. Unang'ang'ana na watoto wako hapo kulea. Na ndio maana unakuta wewe umeolewa, umeachwa na watu, na mke anaenda na watoto. Wewe unapakinga umezeeka, uko na 50 years na una mtoto hata mmoja hivi ako kwa nyumba yako. Wote wako kwa mume mwingine huko. Ni kwenu kumeandikwa hivyo ya kwamba hapa kwetu hakuna anga ndoa. Lakini people they are ignorant.
Hosea 4:6 inasema ya kwamba my people perish because of lack of knowledge. Sasa watu wengi wanakosa mafanikio na kuweza kufunguliwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Ya kukosa maarifa. Maarifa haya watu wengi ndio hawataki kuyasikia. Hawataki kuyasikia. Hawataki kuyasikia. Na hawataki kujifundisha kwa wengine. Mimi leo hii ni mhubiri na ninasikilizanga wahubiri wengine. Mimi hata ukikuja kwa nyumba yangu nikute tu ile TV na watch, huwezi nikuta nikiwatch vitu za tomboro. Ninasikilizanga mhubiri mwingine anahubiri aje? Huyu mtu anaenda wapi? Namsikilizanga. Nikisikia huyu mtu ameniingia, sasa unaweza ukaniona kama ni wazimu, maana mimi nitashinda kwa hiyo channel tu. Kutoka asubuhi hata naweza shinda the whole day, kwa sababu nasikia huyu mtu kuna kitu ananifundisha. Kuna kitu ambacho ananifundisha. Nasikia kabisa huyu mtu ananifundisha. Sasa kwa nini? Nataka kusoma. Lakini kuna watu ambao ni ignorance. Hata zaidi na upili hapa, wewe uko na shughuli zako, hauwezi nisikiliza because I'm talking nonsense. But elewa hivi, hata kama utakuwa ignorance, elewa kwamba wewe utakuwa katika kifungo. Na huyo mwingine hatakuwa kifungo huyo. Huyo unaona hafai, utakuwa kifungo wewe. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba kwa nini umeandika mashtaka haya na kunipepesha dhambi hizi za ujana wangu? Kwa hivyo huyu mtu anaongea ujana, inamaanisha ni mtu mzima. Ni mtu mzima. Lakini katika utu uzima wake ako katika mashtaka juu yake. Ako na mashtaka juu yake. Unakumbuka kama yule mwanasiasa yule mwenye kesi yake iko mpaka leo, ile ya yule msichana. Yule msichana alikuwa anaitwa Sharon somebody. Hiyo kesi iko mpaka leo kwa sababu yani ichaondolewa. Kwa hivyo hata kama itachukua miaka 100, hiyo kesi bado iko mpaka siku ile itaondolewa. Siku ile watasema ana hatia, hapo ndipo sasa hiyo kesi itafutiliwa mbali. Lakini kama koti itasema hana hatia, hiyo kesi itaendelea. Hata kama ni miaka hata mpaka akufe, hiyo kesi itaendelea ikiendelea mpaka siku ile atakufa ndiyo itaachwa. Maana sasa hawezi hukumiwa tena, lakini watoto wake watakuja kupepa hiyo. Watakuja kuipepa tu. Kutatokea tu kitu somewhere tu, utakuta mtu anakamatwa anawekwa ndani na kesi inaanza ingine. Na inampeleka mpaka anafungwa gereza. Hata ndio maana Biblia inasema ya kwamba mababa zetu walitenda dhambi na hawapo, lakini sasa tunachukua maovu yao. I'm talking about accusation on your family. Accusation in the family. Jeremiah chapter number 43 verse 11. Jeremiah 43 and verse number 11. Uko na Biblia yako hapo, usome na mimi. Biblia inasema hivi, verse number 11, Jeremiah 43. Naye atakuja na kuipiga nchi ya Misri. Watu walioandikiwa kufa watakufa. Nao walioandikiwa kuwa mateka watakuwa mateka. Nao walioandikiwa kupiwa kwa upanga watapiwa kwa upanga. Walioandikiwa kufa watakufa. Kwa hivyo kama familia yenu waliandikiwa kufa kwa kansa, hiyo ndio itawaua. Kama familia yenu iliandikiwa kufa kwa ajali, hiyo ndio itawaua. Kama familia yenu iliandikiwa kuuliwa kwa njia, hiyo ndio itawaua. Kama familia yenu iliandikiwa kufa na pressure, hiyo ndio itawaua. Kama familia yenu iliandikiwa mtakufa maskini, hiyo ndio mtakufa. Kama familia yenu iliandikiwa ya kwamba mtakufa bila ndoa, hivyo ndivyo mtakufa. Kama familia yenu iliandikiwa ya kwamba mtakufa mkiwa maskini, hivyo ndivyo mtakufa. Kama familia yenu iliandikiwa mtakufa mkiwa walevi, hivyo ndivyo mtakufa. Na ndio maana Biblia inasema vile ilivyoandikwa watakufa ndivyo watakufa. Kama waliandikiwa kuuliwa kwa panga, watauliwa kwa panga.
Hiyo Biblia yako hii inasema hivyo. Hebu nikusomee hii verse nyingine. Unajua unaweza sema hii ni maneno ya pastor hapa leo anatuleteanga hapa. Hebu nikusomee hii verse na wewe soma hiyo yako. Hata kama uko kwa ya simu, soma hiyo ya simu. Toka kwa Facebook. Rudi kwa simu, kwa Biblia. Biblia inasema hivi. Atakapofika ataiangamiza nchi ya Misri hapo ilipopangiwa kufa kwa maradhi, kwa maradhi watakufa kwa maradhi. Waliopangiwa kuchukuliwa mateka watachukuliwa mateka. Waliopangiwa kufia vitani watafia vitani. Kwa hivyo kuna wale ambao wamepangiwa kufa katika magonjwa na watakufa katika magonjwa. Na ndio unakuta kuna watu wanakufanga kwa magonjwa. Hivyo ndivyo imeandikwa. Na kuna watu ambao unakuta kwamba wanakufa kwa vita. Anaenda vitani anauliwa huko. Akiwa anapigana huko anauliwa. Wao uonange hata maskari wanaenda vita na wengine wanarudi na wengine wanauliwa huko. Hao wameandikiwa kufia huko kwa vita. Wameandikiwa kufia kwa vita. Wengine unakuta kwamba wamepangiwa ya kwamba wao watakufa kwa jambo moja au nyingine. Na ndio unaona kuna watu wanakufa kwa ajali na wengine hawakufa kwa ajali. Kwa sababu hao wameandikiwa kufa kwa ajali. Kuna wengine wameandikiwa kuzama kwa maji, watakufa kwa kifo cha maji. Hawa watakufa hapo. Na kuna wengine wameandikiwa watakufa kwa kifo cha moto, watakufia hapo. Na ndio unaona hata moto inaweza ikateketea, nyumba zote zikaungua, lakini mtu akatoka hapo akiwa hai. I remember kuna siku moja nilikutana na mwanadada mmoja pale Huruma. Kuna ghorofa moja ilianguka pale Huruma, karibu na pale Kiamaiko. I've been in Nairobi for a long time. Kwa hivyo ni sehemu ninajua. Sasa nilipokutana na huyu msichana, nilikutana na yeye kwa gari. Tulikuwa tunaenda Isiri. Na kile kilifanya nijue ni mmoja wa wale ambao walikuwa kwa hiyo ghorofa iliyoanguka. Kuna mahali gari ilifika, unajua kuna gari mahali inafika inakuwa like inarara sehemu moja. Ikiwa hapa kuna kamlima na hapa kuko chini. So inakaa kama ni kuanguka. Sasa ilipofika mahali ikakuwa kama kana kwamba ni kuanguka, yule msichana alipiga nduru na alikuwa amekaa next to me. Alafu kisha ile gari ikarudi ikasimama vizuri. Maana si kwamba kuanguka ilikuwa inaanguka, lakini ile kwa ile kona. Nikamuuliza ni nini umepiga nduru hivi? Kaniambia wacha nikuambie. Unaona ile ghorofa ilikuwa imeanguka pale Kiamaiko. Mimi nilikuwa mmoja niliyesikwa kwa hiyo mawe, nilitoka siku ya pili. Kwa hivyo nikisikia tu kitu hata da, ninasikia kama ni roho yangu imestuka. Kwa hivyo huyu mtu ako affected kwa sababu aliandikiwa yeye hata kufa kifo cha wapi? Ja nyumba kuanguka. Na ndio maana hakukufa hapo na wengine walikufia hapo. Hiyo nyumba ilianguka hiyo ghorofa. Watu wengi sana walikufa. Sikumbuki the exact number, lakini watu wengi walikufa katika hiyo ghorofa. Hiyo ilikuwa ianguka pale Huruma. Kwa nini? Kulingana vile mtu aliandikiwa ama familia iliandikiwa, mpendo, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Iwapo hakutapatikana mtu ambaye atabadilisha hiyo mashtaka. Kama hakutapatikana mtu atabadilisha. Ni vizuri ujiite kama mkutano, waende uulize hao wazee. Waulize kwetu watu wanakufa wakiwa miaka mingapi? Kuna mtu mmoja alikuja from Sudan. Ni Mkenya tu. Kwao ni huko Kisumu. Sasa alikuwa anakaa Sudan. Sasa alipokuja alipewa namba yangu. Na akakuja akaniambia, Pastor, mimi nimekuja uniombe. Na mwezi huu naye kuja, alikuwa amekuja mwezi wa 4. So alikuwa anakufa mwezi wa 6 kulingana na kwao. Kila mwaka mwezi wa 6 mtu anakufa. Sasa akawa ananiambia kwetu wote wamekufa, nimebakia mimi na mwezi huu wa 6 unaenda sasa ndio na mimi nitakufa kwa sababu mimi ndio nimebakia. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba uniombee nikufe, Mungu aniweke mahali pazuri. Namba 2, uniombee niende niuze shamba la kwetu ndio nikule kabla sijakufa. Hiyo ndio maombi yake alikuwa amekuja naye. Wacha wewe unakujanga utabiriwe. Yeye alikuwa amekuja kuombewa akufe. So nilipokuwa nikimwombea Mungu akaniambia huyu ni madhabahu iliinuliwa kwao.
Ya watu kufa mwezi wa sita. Ndivyo ndivyo imeandikwa katika anga. Nikamwambia hautakufa na hiyo kifo nimekiondoa kwenu. Huyo mtu ako hai mpaka leo. Lakini alipofika South Africa, maana alirudi South Africa, ile message ya mwisho aliniambia mimi niko na madhabahu high altar ambayo inapeana my sacrifice, not to you. Hivyo ndivyo watu wako. Na si makosa yake, ni understanding yake. Haleluya. Sasa huyu mtu mashtaka ya kwao ni kukufa kifo cha mapema na kila mwaka mwezi wa sita. Kwenu watu wanakufanga mwezi wa ngapi? Hebu nifanyie mkono hivi. Nipungie mkono wako. Kwenu watu wanakufanga mwezi wa ngapi? Na wanakufa na nini? Kuna familia hawezi zeeka, wanakufanga mapema. Akifika miaka 40, huyu anapigwanga makofi. Wengine akijaribu kabisa ni 48. Generation unakutanga inakufa kuanzia 48 kurudi chini. 48 kurudi chini. Hata wengine wanakufa wakiwa kwa tumbo. Because that's how ambayo imeandikwa. Ndio maandiko yanasema kwamba waliowekwa na ikawakaandikiwa kutekwa nyara, watatekwa nyara. Na ndio maana kuna watu ambao wanatekwa nyara. Si unasikia hata Kenya sasa hii kuna watu wanatekwa nyara. Imeandikwa hivyo kutekwa nyara. Hivyo ndivyo imeandikwa katika anga yao, watekwe nyara. Si sasa hii si kuna wanya wanatekwa. Na wanatekwa na wakipatikana wamegongwa kukongwa. Hata wengine hata wanakaa maiti tu. Maandiko imeandika hapa. Unajua hizi vitu zinafanyika hata katika taifa letu la Kenya. Si vitu zinatoka mbinguni, ni vitu ziko hapa na zimeandikwa katika Biblia na zilikuweko tangu zamani. Zilikuweko. Hakuna kitu kigeni hapa tunakiona wapendwa. Hakuna kitu kigeni hata moja hivi. Hizi vitu zote zilikuwa. Na ndio maana Biblia inasema Mhubiri ya kwamba yale mambo ambayo yanayofanyika hakuna mambo mageni, ni yale ambayo yaliyokuweko tangu zamani. Yale mambo ambayo tunayoyaona leo, hakuna mambo mageni hapo. Hakuna mambo ambayo ni mageni hata kidogo. Kila kitu tunachokiona siku ya leo ni mambo ambayo yalikuweko. Ni mambo ambayo yalikuweko. Hebu tusome katika pale Mhubiri 9:1. 1:9. Mhubiri angalau kama unaweza uka understand sasa kile ambacho najaribu kusema. Mhubiri pale 1:9. Biblia inasema hivi: sema kwa ajili yao na kuamua kwa haki, linda haki za maskini na kafara. Turudi hapo verse, hapo nataka kusoma verse 9. Verse 9, Mhubiri 1:9. Hapo nimesoma, pia utasoma mwenyewe. Hapo ni Methali pale 9 31:9. Utasoma hapo on your own time zaidi. Sasa hapo Mhubiri 1:9 inasema yaliyokuweko ndiyo yatakaye kuweko, yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Dunia hakuna jambo jipya. Dunia hakuna jambo jipya. Kwa hivyo hii utekaji nyara katika taifa letu la Kenya hakuna kitu kipya hapo. Yalikuweko, yaliyokuweko ndiyo yanatendeka. Kwa hivyo hii kukosa watu kuolewa ni jambo ambalo lilikuweko. Hakuna jambo jipya hapa watu kutolewa. Hakuna jambo jipya hapa watu kutooa. Hakuna jambo jipya hapa watu kukufa. Hakuna jambo jipya hapa watu kuuliwa. Lakini imeandikwaje kwa anga yenu? Mashtaka yapi ambayo yameandikwa kwenu? Waliosema kwamba walioandikiwa kutekwa watatekwa. Walioandikiwa kuuawa kwa maradhi watauawa kwa maradhi. Walioandikiwa ya kwamba wao watakufa kwa upanga watakufa kwa upanga. Kwa hivyo inategemea kwamba katika jamii ambayo umetoka, maandishi yaliyo katika anga yenu ni gani? Ni nini kinazungumza juu yenu? Hiyo ndio maandishi. Maandishi ya kwenu ni gani? Na ndio maana ninaambianga Wakristo, kama wewe ni Mkristo, mambo ya maombolezo waachana naye. Mtu amekufa amekufa. Ni nini mnaomboleza hapo? Mnaenda ati mtu ati kila mwaka mnaenda maombolezo. Enda maombolezo hii mtu akiwa amekufa ako mochari, hiyo inakumalika. Lakini kama amesazikwa, huyo si wenu tena. Huyo sasa amekuwa ni wa huko. Mahali alichagua mwenyewe. Ni nini maombolezo hapo unashinda hapo? Kila mwaka mnaenda makumbusho. Inaitwa makumbusho. Kila mwaka mko makumbusho. Ati mama alikufa, mnakumbuka. Ati sasa Yesu alikufa.
Kwenu kuna Yesu huko. Sasa mnatumianga hiyo ati Yesu, ati hata yeye tunamkumbuka. Yesu tunapomkumbuka tunachinjanga mambuzi kukumbuka huyu Yesu. Sisi tuna celebrate Yesu kukufa kwake kwa sababu ya kwamba sasa tunakumbuka kifo chake ndio kilituleta sisi katika wokovu. Na hatuwezi chinja mambuzi hapo. Na ukienda kanisa waambiwe chinja mbuzi kwa sababu Yesu amekufa, huyo mtu toroka na usimamie police station. Because hapo ni jehanamu huko. Ndio na jamaa mwingine aliambiwa, alienda kanisani na hapo kanisani akaambiwa sasa ati azunguke mara 7 kanisani katika madhabahu. Zunguka. Ukienda kanisa kama hizo toroka. Ati unazunguka mara 7 kanisani na unaenda ukifanya somersault. Somersault ni kwa kanisa. Haki saa zingine na nyinyi wa Kristo ni kama mmerogwa. Na ndio maana Wagalatia nauliza nani aliyewaroga? Kusema ukweli umerogwa. Kwa sababu kama wewe uko na akili iko sawa, pastor anakuambia wewe zunguka mara 7 ukifanya somersault. Hiyo ni Mungu ako hapo. Somersault gani katika madhabahu? Huyo mtu alifungwa anga yake 7. Amefungwa 1, 2. Unajua shida ya Wakristo hata hamjui anga ni gani. Hata hamjui mtu ako na mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya saba. Hamjui hizo mbingu ziko. Sasa huyu mtu amefungwa na mbingu hizo zake zote na ni kanisani amefungiwa, hajafungiwa kwa mganga. Ukiona kanisa mzuri na ukiona pastor mzuri, kaa hapo, wacha kimbelembele yako. Ukienda tu kanisani upate hapa kweli kuna Mungu, wacha kimbelembele yako kusurura surura makanisa. Unakaa kama mtalii wa makanisa. Leo uko hii fall down ministry, kesho uko less up down ministry, kesho uko si fire fire fire. Sasa ukiona mahali kuna Mungu, kaa hapo. Kanisa ziko na vituko sana. Hebu imagine huyo mtu ameambiwa ati nunua mbuzi, alafu sasa kuja madhabahuni zunguka mara saba. Ametoa gharama kwanza ya kununua mbuzi. Na ukiambiwa katika madhabahu ya ukweli huwezi toa. Amefungwa. Sasa amepewa afanye masturbation na ameoa, ako na mke na anafanya masturbation. Mwanamke mgani atakaa na mwanaume anafanya masturbation? Yupi atakaa naye? Sasa ndoa iko na shida, watoto ni wagonjwa. Kwa sababu ya nini? Amefungwa na kanisani. Hizi vitu ziko katika dunia. Nyinyi hamjatembea makanisa ndio mtajua makanisa inakuanga na nini. Sio kila kanisa unaona imeandikwa jina kubwa hapo Mungu ako ndani. Wengine wanafikiria ni Mungu, kumbe ni shetani mkubwa amekaa kwa kiti hapo anangojeanga makafara hapo. People of God, ni vizuri kuomba Mungu na akuelekesha. Sasa maandiko yanasema kwamba hawa watu waliandikiwa hivyo na hakuna kitu kipya. Hakuna kitu kipya. Hebu tuende katika kitabu cha Jeremia chapter number 22 verse 30. Jeremia bale 22 verse 30. Nataka nikuonyeshe ili ukaweze kufunguliwa kutokana kwa hiyo mashtaka ya kwenu. Jeremia 22 verse number 30, Biblia inasema Mwenyezi Mungu asema hivi, mwandike mtu huyu kwamba ana watoto, mtu ambaye atafanikiwa maishani mwake, maana hakuna mmoja wa wazao wake atakaye kiketia kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Na kutawala katika Yuda. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anasema ya kwamba andikia mtu huyu ya kwamba yeye hana watoto. Kwa hivyo alikuwa na watoto akiandikiwa hivyo, ama alikuwa hana watoto? Alikuwa na watoto. Na ndio maana anasema andikia mtu huyu ya kwamba hana watoto. Na anasema ambaye hatafanikiwa, na hiyo yote ni kuandikwa. Sasa kuna watu ambao wameandikiwa ya kwamba wako na watoto lakini wameandikiwa hawana watoto. Kuna watu ambaye wako na watoto lakini wameandikiwa hawana watoto. Na ndio maana kuna watu ambao wako na watoto na hawawasaidii. Ni maandiko imeandikwa kwamba hawana watoto. Kwa hivyo ni kama watu ambaye ni tasa, lakini walikuwa na watoto. Na hapo maandiko yanasema kwamba hata uzao wake. Kwa hivyo uzao ni kusema ya kwamba alikuwa na watoto, lakini hata watoto wake wenyewe wameandikiwa ya kwamba hata wao pia hawatafanikiwa. Yaani maandiko yanasema vizuri ya kwamba mtu ambaye hatafanikiwa maishani mwake, maana hakuna hata mmoja wazao wake atakayeketilia. Let me read another verse on here. Tuko Jeremia chapter number 22 Verse number 30. Vile nasema hivi. Bwana asema hivi, andikieni habari za mtu huyu kwamba ana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Hii ndio imeandika vizuri. Akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Andika habari za mtu huyu ya kwamba ana watoto, number 1. Ya kwamba mtu huyu hatafanikiwa, number 3. Ya kwamba wazao wake hawatafanikiwa na wala hakuna tena atakayetawala kiti chake cha Daudi. Imagine huyu ni mtu alikuwa ni mfalme, lakini imeandikwa ya kwamba sasa hatafanikiwa na kizazi chake. Kizazi chake hakitafanikiwa. Kwa hivyo wewe mama yako ameandikiwa aje katika anga yake? Baba yako ameandikiwa aje katika anga yake? Nyinyi kama watoto vijana mumeandikiwa aje katika jamii yenu? Nyinyi kama watoto wa kike mumeandikiwa aje katika jamii yenu? Mumeandikiwa nini katika jamii yenu? Yaani Maria anasema kwa andika habari za mtu huyu. Sasa wewe unapotembea ukiangalia hii nguo nimevaa, kuna jina imeandikwa hapa. Unaona? Kuna jina imeandikwa. Sasa nikianza kutafuta nguo, hata nikiambia wife hebu nitafutie nguo fulani, namwambia ile nguo imeandikwa hivi. Kwa hivyo hiyo ndio maandishi kwa hapo. Sasa hata nikitembea kwa njia kama wale watu, hebu nitumie kitu utaelewa haraka. Ushers kanisani wamevaa zile element maybe zimeandikwa usher. Haya, kuna wengine unakuta imeandikwa labda television, inategemea na kanisa hiyo. Utaenda uanze kuuliza na usher wa hii kanisa anakuanga nani? Si ako na wengine unakuta wako na patch kwa shingo lao. Utaenda uanze kuuliza huyu anaitwa nani? Ama hebu ni usher anakuanga nani? Na imeandikwa. Unasoma huyu ndio usher kwa kuvaa kwake peke yake. Kuvaa kwake peke yake. Na kuzile kanisa unakuta kwamba wanavaa uniform. Waimbaji, huwezi uliza ati waimbaji ni kina nani na unawaona vile wamevaa. Sasa hivyo ndivyo unakuta kwamba katika ulimwengu wa kiroho kuna watu mkitembea mnaonekana tu mmeandikiwa katika uso wenu. Huyu aolewi, huyu hawezi akaoa, huyu maisha yake si mrefu, huyu hawezi fanikiwa, huyu hawezi pata kazi, huyu hawezi soma, huyu hawezi acha ulevi, huyu hawezi acha. Yaani unakuta kwamba katika anga yako kumeandikwa habari zako wewe ama jamii yenu. Na katika hiyo generation itaenda na hiyo habari. Mahali nimetoka tunaitwa jamii yetu inaitwa Israel because tuko wengi. Tunaitwa Israel. Na sisi tulikuwa tunajulikana sisi ndio wabaya jamii yetu. Kwa sababu ya nini? Sisi ni ile jamii ambayo tumetoka, jamii ambayo ni ya kupenda vita. Jamii ya vita. Hiyo ndio jamii tumetoka sisi. So hata wakati hapo unapita, hata unakuta unasikia Israel. Yaani unajulikana tu wewe ni mtoto wa Israeli hiyo tu. Sasa hiyo ni generation ambayo unakuta inaenda hivyo. Sasa kwenu vile kunasemekana wataonyesha matunda. Hebu angalia hawa wasichana wote, imagine hakuna mwenye ako na ndoa. Na ni ukweli unakuta wasichana ni watano na hakuna hata mmoja ako kwa ndoa. Na hata mwenye ako kwa ndoa anavumilia. Ni vile tu anaona ipo kutoka. Lakini ni kuvumilia, anavumilia. Sasa hiyo ndio habari ya familia hiyo, ya kwamba familia hii hakunanga ndoa. Wengine unakuta kwamba familia, kuna siku moja nilikuwa nafungua familia moja. Yaani wasichana wote wanne na wote kazi yao ni kazi ya nyumba. Kazi ya nyumba. Wote wanafanya mpaka mwenye ameolewa kwa kazi ya nyumba. Sasa kuna generation ambayo unakuta kwamba mmeandikiwa ya kwamba nyinyi ile kazi mnaweza fanya kubwa kabisa ni kibarua ya kulimia watu. Ile kazi mnaweza fanya yani kibarua kabisa katika maisha yenu ya kufulia watu. Ile kazi mnaweza fanya katika maisha yenu yote yani ni kazi tu ya kupepea watu mizigo. Ile kazi ambayo mnaweza fanya katika familia yenu yote yani unakuta kwamba ni kazi ambayo ni ya kudharauliwa. Kupepea watu masimiti, kulimia watu, kupepea watu mizigo.
Unajua wewe hujui kama kuna kazi za madharau. Yaani unakuta mtu anakuambia kuja unipepee hii mzigo, alafu unampepea, unamfikisha hapo, anakulipa 50. Wewe imagine ya 50 bob. Uniambie ni 50 ngapi utachasa siku? Yaani sasa hiyo umepepa hiyo mzigo, unaenda ukiwa unatoa jasho mpaka unahema. Lakini mwisho wa siku unapofikisha kwa hiyo mlima 50 bob. Imeandikiwa kwamba nyinyi mtafanya kazi ya kupepa mizigo. Mungu akuondolee hiyo roho katika jina la Yesu. Yaani wewe unatembea lakini ile kazi ambayo unayoifanya ni kazi ambayo ya kukuchokesha familia yenu. Na wengine wanafanya kazi wamekaa tu kwa ofisi, kazi yao ni kuandika tu. Wanaandika tu. Mwisho wa siku mamilioni ya pesa inaingia. Lakini wengine ni vibarua za kuchokesha. Za kuchokesha. Lakini licha kwamba ya kuchoka, ile pesa unapata hata unashindwa ni nini kwani? Mpaka wengine mnajiuliza nani aliyetulaani? Na ni ukweli mlilaaniwa. Kwa nini? Kuna habari iliyoandikwa katika anga yenu. Kuna habari ambayo iliandikwa katika anga yenu. Na hiyo laana ndio inafanya hiyo kazi. Yesu Mungu anasema mwenyewe ya kwamba andika habari ya mtu huyu, ya kwamba huyu mtu hatafanikiwa katika maisha yake yote. Na hakusema ati maisha yake kidogo, maisha yake, wacha nirudie. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba ana watoto, kwamba hatafanikiwa siku zake zote. Kwa hivyo si ati afanikiwe siku mbili ama siku mbili asifanikiwe, siku zake zote. Na ndio unakuta kuna watu wanakaa katika dunia hii wanaondoka wakiwa maskini. Ni kuandikwa imeandikwa. Na kuna mwingine anatoka tu hivi anaanza kuuza kasukuma, matunda hapo, matomato hapo, anaanza tu vitu yani kitu kipanda tu fani fani hivi. Huyo mtu kesho unamkuta akona plot. Kesho unamkuta akona gari. Sasa ameanza kupepa. Kuna mtu mmoja pale kwetu. Huyo mtu alianza, mimi nimemuona hivi akiuza miwa. Na hiyo miwa nakumbuka wakati huo ulikuwa unaenda unanunua muwa mzima 2 bob ama 3 bob. Ile mnono tulikuwa unakuta inauzwa shilingi 5. Wacha siku hizi hata unakuta huwezi nunua hata mua, maana iko very expensive. Lakini wakati sasa nimemuona hivi anaenda anachukua hiyo, wakati huo niko shule. I think that time I was in class 2. Lakini nimemuona huyo mzee. Alikuwa tu, kwa mawazo yangu saa hii vile ninaona alikuwa mtu ambao ni wa miaka 30s. Sasa anachukua hiyo miwa anauza, kulikuwa na zile sweets zilikuwa zinaitwa ko. Hizo anaweka hapo, hizo yani vitu fani fani hapo. Kuna ma sigareti hapo. Hiyo ndio kazi alikuwa anafanya huyo mzee. Nimemuona hivi. Leo hii tunazungumza na wewe. Ako na gari zinapepa mzigo. Ako na duka kubwa ya kuuza soda. Saa hii tunaongea na wewe, ako na ghorofa ambao zimeenda juu, ghorofa 4, na ni ghorofa na hizo ni nyumba mbili. Kuna ghorofa moja town fulani na ghorofa moja town fulani. Ghorofa mbili na zote zimeenda mpaka juu 4. Leo tunaongea na wewe, ako na hardware kubwa ya kuuza everything kinahusika na mjengo. Na ni mtu ambaye alianza, yuko tena kwa kuuza miwa. Lakini kuna mwingine alianza na yeye hata hana chochote. Kuna wazee wawili walikuwa Inaro. Wazee wawili na wajua wa Kisii. Hawa wazee nyakati ambapo miwa ilianza kutoka Kisii kuja Narok. Nairobi wapi? Sasa hawa ndio walikuwa wa kwanza kuanza kuleta miwa. Na hiyo miwa wakati huo ilikuwa yani iko na demand sana. Kwa sababu Narok hakuna mahali miwa inapandwa. Na kama inapandwa mimi sijui hapo. Inatokanga kwingine inakuja. Sasa hiyo miwa walikuwa wanaleta, wanakatakata vidogo tu hivi na zinaenda. Leo hii ukiwaona maisha yao hata unawahurumia. Maana wao walipopata hizo pesa waliingia kwa ulevi, wakaingia kwa wanawake. Leo ukiwaona hivi unawahurumia, hata ndoa hawana. Na ndio walikuwa na pesa. Kwa sababu yani hawa watu waliandikiwa hawatawahi fanikiwa maisha yao yote. Kwa hivyo hata wakifanya bidii, hakuna bidii haiwezi onekana. Kuna watu mumeandikiwa hivyo, hata ufanye bidii, unalala usiku, unatoka mapema, mwisho wake wa siku unarudi hauna chochote.
Haufanikiwi. Kuna watu mko na bidii hapa lakini hamfanikiwi. Unapata pesa lakini unashinda hizi pesa zinaendanga wapi? Bidii uko naye lakini mwisho wa siku hauna chochote. Imeandikwa hivyo. Na maandiko yanasema kwamba huyu mtu andika habari zake hata waifanikiwa siku zake zote na kizazi chake hakitafanikiwa. Sasa mpendo, usipoangalia vile ambapo unapokaa na ushughulikie vile unavyokaa, imagine ajabu ni kwamba watoto wako watakaa hivyo. Watoto wako watakaa hivyo. Watakaa hivyo tu, vile unakaa tu hivyo. Vile unaona unang'ang'ana maisha yako hivyo. Sasa wako watang'ang'ana. Lakini ukiweza kuamka na ukaweze kuhusika lile neno ambalo nalikufundisha na uanze kupigana na zile habari ambazo ziliandikwa juu yako. Habari ambazo ziliandikwa juu yako. Uondoe hizo habari ambazo ni habari za kutofanikiwa, ambazo ni habari za kutoendelea, ambazo ni habari za kufa kifo cha mapema. Unajua kuna wengine waliandikiwa wao kifo chao ni cha kujinyonga. Na naona kijana mwingine hapo mdogo tu. Mama yake amemwambia acha ujinga yako, leta hii simu. Maana ameona huyu mtoto amedrop shule. Sasa kwa hivyo simu imemchukua sana. Sasa wacha a concentrate na kitabu. Mama anaona anasaidia huyu mtoto. Na yeye mtoto anaenda anachukua bunduki ya baba yake anajipiga risasi. Na hiyo story inaisha hivyo. Na huyo hawezi fufuka. Hawezi fufuka, lakini kile kimeleta shida ni nini? Simu. Sasa habari ya mtu huyo iliyokuwa imeandikwa hivyo. Sasa mpendo, ni vizuri unaangalia kwenu kunasemekana aje, kwenu habari za kwenu ni gani? Stop this ignorance. Watu wengine ambao ile kazi mnayoifanya ni kazi iliyoandikwa kwenu. Hebu nikuulize, umeienda mahali unakuta watu wote katika hiyo jamii ni walimu? Eh? Yaani unakuta hawa watu ni walimu. Kuna Mayango. Yeye ni mwalimu. Watoto wake wawili ni walimu, watatu ni walimu. So unakuta kwamba hii generation itakuwa walimu walimu. Maana hata wale vijana wake, kwa sababu kuna vijana wawili ambao ni walimu, walioa pia walimu. Kwa hivyo hata watoto wao wakiendelea watakuja kuwa walimu. Kuna kijana alikuwa rafiki yangu, ni jirani ya kwetu. Mama yake na baba yake walikuwa walimu. Baba yake ndiye alikuja akalisaini ili asimame hii siasa. Sijui ni nini iko kwa siasa hii. Sasa huyo kijana na yeye saa hii tunaongea na wewe ni mwalimu. So hiyo ndio imeandikwa kwao, watu wakuwe walimu. Sasa ukiangalia katika hiyo generation, baba yake alikuwa mwalimu, mama yake ni mwalimu, yeye ni mwalimu. Aya, kuna ango yake wawili tena pia nao ni walimu. Hapo unakuta hii generation iko na hiyo. Sasa kwenu nyinyi mumeandikiwa kufanya kazi gani? Hao wameandikiwa kufanya walimu. Na wengine unajua kuna wengine wameandikiwa ni maaskari. Na unakuta katika familia unakuta hao watu wako na maaskari. Wako maaskari tu. Unakuta lazima kutakuwa na askari hapo. Maana imeandikiwa. Na kuna wengine unakuta wameandikiwa kazi yao ni askari rungu. Apande askari rungu. Yaani wewe umelinda mali ya watu na milioni 100 ziko hapo, wewe unalindanga na rungu. Na unalinda na rungu, na mwenye anakuja kuchukua hiyo pesa ni mwenye ako na bunduki. Sasa mumeandikiwa nyinyi ni askari rungu. Na sasa hiyo unafanya kazi gani? Mimi ni security. Na ukweli ni security. Sijadanganya. Lakini security ya rungu kuna maeneo ingine unaweza kuta hao watu katika kijiji hicho wote, yani the big number wanafanyanga security ya rungu. Wewe umeiona hizo vitu? Ama unakuta watu katika maeneo hiyo, unakuta kwamba hao watu wote katika hiyo area, hao watu unakuta kwamba yani maduka ziko hapo ni vibanda vibanda tu. Yani ile machani saa 10 ndio ziko hapo, sukari ni kakuota, kachumvi ni kale ka shilingi 8, 8 ama 10 za hii. Hiyo sasa unakuta kwamba yani hata hizo duka tu ukienda hapo, hata huwezi enda kuitisha unga kilo 2. Obviously wewe itisha kilo 1 maana ndio iko hapo na kanusu. Hiyo ni habari imeandikwa katika hiyo kijiji. Sasa kijiji yenu imeandikwa aje? Habari ya kwenu imeandikwa aje? Eh?
Unakuta kwenu, yani nyinyi kazi yenu ile mmeandikiwa ya kufanya ni ya ulevi tu. Wote ni walevi. Hiyo ndio habari ya kwenu. Kuna wengine unakuta kwamba wameandikiwa hawatawahi jenga nyumba. Wengine unakuta wameandikiwa hawatawahi nunua gari. Wengine unakuta wameandikiwa hawatawahi nunua shamba. Wengine unakuta wameandikiwa hawatawahi okoka. Wengine unakuta wameandikiwa hawatawahi kuwa watu wa kupendana. Wengine unakuta wameandikiwa wataishi wakiwa watu ambao ni maskini. Wengine wameandikiwa watakuwa watu wa hasira. Wengine wameandikiwa watauana. Sasa ndio unakuta kwamba kuna jamii ziko hivyo. Na watu unakuta wanauana tu, wao hawatauliwa na mtu, lakini wao wenyewe watauana. Wao wenyewe tu watauana. Because hiyo ndio imeandikwa katika hiyo generation. Job chapter number 33, 31, 35. Job ni Ayubu. Bale mlango ule ni wa 31, mlango wa 31 na aya yake ni ya 35. 31 verse number 35. Biblia inasema, laiti ningekuwa na mtu wa kunisikiza, tazama sahi yangu ni hii, Mwenyezi Mungu anijibu. Laiti ningekuwa nayo mashtaka yaliyoandikwa na adui yangu. Ningekuwa na mashtaka yaliyoandikwa na mashtaka yaliyoandikwa na adui yangu. Huyo ni Ayubu anasema hivi. Laiti ningekuwa na mtu. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba anatamani angekuwa na mtu ambaye alikuwa na hiyo mashtaka, angalau ajue mashtaka yake ni gani. Hebu nisome hii verse nyingine. Mashtaka. Mashtaka ya kwenu inasemaje? Job chapter 31 verse number 35. Laiti ningekuwa na mtu wa kunisikiliza, naweza kutii sahihi yangu katika kila nilichosema. Namwambia Mwenyezi Mungu anijibu. Laiti mashtaka yanaonitolea adui yangu yangeandikwa. Kwa hivyo hata yeye anatamani hii mashtaka yako ingeandikwa. Kwa hivyo angeyaelewa. Sasa Ayubu hajui kama mashtaka yake imeandikwaje. Sasa na wewe ndivyo uko hivyo kama Ayubu, hujui mashtaka yako. Anasema laiti ningekuwa na mtu ananisikiliza. Na ndio maana kuna watu wengine hata hamsikilizi. Maana mashtaka ya kwenu hakuna mtu anawasikiliza. Unajua kuna watu hata akisimama kwa mkutano aongee, unaona kila mtu anaamka anaanza kwenda. Na kuna mwingine hata anaongea tu vituko vituko, lakini unakuta mtu anampigia makofi, watu wanapiga makofi. He, anaongea point na hakuna point iko hapo. Na mwingine mwenye akaona point, basi hata hakuna mtu anamsikiliza. Na unakuta kuna mtu mwingine anaweza enda mahali, na anapofika hapo maeneo unakuta wale watu ambao wako hapo watamsikiliza. Na kuna mwingine hata ako kabisa na maono, lakini hawatamsikiliza. Kuna siku moja nilienda mahali, nilikuwa nashiriki hiyo kanisa. Na siku moja Mungu akaniambia, niambie huyo mchungaji, because alikuwa bishop wangu. Kuna kijana alikuwa amemuondoa katika kucheza vyombo, amechukua mwingine. Sasa analipa huyo mwingine, huyu mwenye alikuwa anacheza mwanzo amemtoa. Nikamwambia yule mwenye umependa ataipa vyombo. Wakaungana na pastor mwingine because mimi ndio nilikuwa naingia katika huduma, so hata sijashikanisha vizuri. Sasa akachukuana na huyo mwingine alikuwa amemfungulia branch. Wakasema huyu pastor ni mdogo bado kiroho, hiyo labda ni kufikiria amefikiria, ama ni vile anapenda yule mwingine, sasa analeta hii mambo. Akaniambia kama ni ukweli ni Mungu anasema, angeniambia hata mimi. Najua yeye ndio bishop. Nikamwambia ni ukweli. Na history tukaachia hapo. Miezi mitatu baadaye, ile ile niliyosema, akakuja zile speaker akafungua zote ndani, akamwachia sanduku za speaker. Zote tatu akaenda nazo na akamwachia sanduku. Na akajifanya hajui kenye kiliendelea.
Nini nakwambia? Sasa huyu Ayubu anatamani ingekuwa imeandikwa. Sasa leo hii mpendo, unaweza kuta kwamba mashtaka yako yameandikwa, but you are not aware ya kwamba kuna mashtaka iliandikwa juu yako. Kama iliandikwa utafanikiwa, utafanikiwa. Kama iliandikwa hutafanikiwa, hautafanikiwa. Mpaka ujue siri ya kutoka katika hiyo mashtaka. So number one, jinsi ya kutoka katika mashtaka ya kwenu. Unity, umoja. Umoja ndio itawatoa katika mashtaka yale ya kwenu. Wakati ambapo mtaungana. Katika Psalms chapter number 133 verse number 1. Si nikusomee? Psalms 133 and verse number 1. Ni jambo nzuri na la kupendeza sana ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Ni jambo nzuri. So wakati ambapo ili mkaweze kutoka katika chini ya mashtaka ambao yako kwenu ama yaliyoandikwa kwenu, ni kukuwa na umoja kama jamii. Unit. Sasa hii mnapokuwa unit, mkiungana hivi, sasa hiyo ndio itawasaidia kupigana na hii vifungo ambao zimewafunga. Hiyo mashtaka ambao mlifungwa nayo, hiyo ndio itawasaidia kupigana mpaka mtoke. Lakini sasa ukikuta wewe uko mbali, yule mwingine ako mbali, yule mwingine anasema sisi hatujui hiyo, yule mwingine anasema sisi hata hatutaki kujua, wacha yeye ajifanye mwenyewe. Sasa unakuta kwamba hiyo familia mtaishi katika kifungo kwa sababu ya mashtaka yaliyoshtakiwa kwenu. So unity is the key number one to come out from that accusation. Number two, prayer. Maombi. Maombi. Wakati ambapo mnapoomba, mnashikana mikono mnaomba kama jamii, mnashikana mikono mnaomba, mnamlilia Mungu, mnakataa kila dhambi ya ukoo, mnapingana na hiyo mashtaka ya ukoo. Hapo ndio mtaachiliwa huru. Ndio maana Biblia inasema in the book of Matthew chapter number 17 verse 21. Mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Kwa hivyo ili yakawezekane mkatoke katika mashtaka haya ambayo yananena juu yenu, mpendwa, ni katika maombi ya kufunga na kuomba. Prayer and fasting. Kuna mambo mengi ambayo imeandikwa katika maombi. Kuna verses nyingi ambazo zimeandikwa katika maombi. But nakukotia hiyo moja kwa sababu ya muda. Kufunga na kuomba. Hiyo ndio inafanya mtu anatoka katika mashtaka, katika accusation ambayo inawafunga katika jamii. Hayo mashtaka ambayo yalitolewa katika jamii, ili mkaweze kutoka katika hiyo mashtaka, mpendwa, lazima mkuwe watu ambao wanajua kufunga na kuomba, sio ya kuombewa na pastor. Mimi nasema kufunga na kuomba. Unajua wengine hamtaki kufunga nyinyi. Mimi nasemanga pastor tuombe. Kuna sehemu yenu na nyinyi. Pastor tusemi hatutawaombea, tutawaombea sana. Na hiyo ndio jukumu letu. Lakini na nyinyi kama watu, kama jamii ambayo iko na mashtaka, hata nyinyi fungeni mkiomba. Hata nyinyi funge mkiomba. Mnaungana na mchungaji, mnasema ya kwamba tunatoka katika hizi vifungo, mashtaka ambao waliweka juu yetu, tunatoka kwa hiyo mashtaka. Na wengine sasa hivi mngekuwa wahubiri wakubwa sana, lakini kwa sababu ya mashtaka ambayo iliwekwa kwenu inawazuilia kuhubiri Injili. Mashtaka. Mimi ile kitu ambayo imenizuilia muda mrefu sana katika huduma. Najua kila mtu anasemanga kila anajua. Mimi ile kitu ambayo imenizuilia katika huduma muda mrefu na sikujua mapema, ningeshughulika nao mapema, ni mashtaka ya kwetu. Maana kwetu hawakutaka nihubiri, hata hawakutaka nihubiri. Hata nakumbuka mama yangu aliniuliza, kwani kuhubiri ni faida gani iko hapo? Yeye anaonangi faida katika kuhubiri. Kwa hivyo hawakutaka nihubiri. Kwa hivyo mashtaka ya juu yangu ya huduma ni kwamba nisihubiri. Wewe kwenu mashtaka ya kwenu ni gani ama ya kwako? Hiyo ni yangu mimi.
Sasa kile kilichonisuilia katika huduma miaka mingi ni mashtaka hii nisihubiri. So hata kama nilikuwa na ubiri, hata kama nilikuwa nafanya hiyo miujiza yote, watu hawaioni. I come to realize that. Watu hawaoni hiyo miujiza yote. Ninaweza nikatabiri, lakini watu hawaoni hiyo. Sina kutabirianga vitu zinafanyika mwaka mzima. Sina kutabiria hapa vitu zinafanyika mwaka mzima. Lakini katika hiyo utabiri wote watu hawaoni. Miujiza anafanya, enda katika YouTube utaona hiyo miujiza iko hapo. Nenda hapo YouTube. Angalia hapo YouTube katika Maximum Grace TV. Angalia hapo. Kuna miujiza mingi sana hapo. Watu wanatapika damu huko, watu wanatapika matapiko ya kila aina, watu wanafunguliwa kutoka kansa, watu wanapona magonjwa ya kila aina. Lakini yote, imagine watu hawaoni. Na iko public, lakini watu hawawezi kuja kuchulia hiyo. Because ya nini? Hata kama hiyo miujiza yote naifanya, watu wanapona. Ninatabiria watu. Navunjia watu madhabahu. Lakini kwa sababu kuna mashtaka juu yangu, usihubiri, inanikalia. So ninapokuambia hii, wacha msaa. Chukua msaa, weka kando, anza kudili na hiyo sasa mashtaka juu yako. Mimi walio nistaki nisihubiri ni jamii yetu, si watu wa nje, ni jamii yetu. Maana wanashinda huyu mtu alitoa wapi hii miujiza? Na sisi kwetu hakuna mhubiri. So mashtaka ya kwetu hakuna mhubiri. Kwenu inasema aje? Na maana nakwambia ya kwamba katika kufunga na kuomba, funga, omba, jitenganishe na hiyo mashtaka, ondoa hiyo mashtaka, futa hiyo mashtaka iliyoandikwa juu yako, iliyoandikwa juu ya watoto wako. Maana wengine watoto wenu waliandikiwa hawatamaliza shule bila mtoto. Anafika class 7, anakutana na kijana hapo, anampea mtoto hapo. Maana imeandikwa hivyo. Sasa wakati ambapo unapoomba unakuta kwamba unakatanisha, unaondoa ile mashtaka ambayo iliandikwa kwa hiyo anga. Mtoto anamaliza shule bila stress. Mwingine ameandikiwa atamaliza shule lakini hatapata kazi. Atang'ang'ana tu hapo. Na amesoma ako na certificate zake lakini kazi hakuna. Kazi anaisikianga kwa view sasa. Na watu wako na certificate kwa nyumba. Hata wengine tunafanyanga nao kwa mchengo na wako na certificate. Hata kuna mwingine nilikuwa nimepata hapo mpaka ameenda mpaka course ya NYS, amehitimu military. Lakini imagine tuko na yeye kwa mchengo. Na kwanza yeye ni mtu wa mkono. Mpaka siku moja nikamuuliza, my brother, hebu nikuulize. Na sasa leo ninakuuliza kama rafiki yangu. Sasa leo si fundi na leo si pastor, nakuuliza kama rafiki yangu. Na hii kazi ulisomea? Kwani kazi ya military si unafaa kuwa kazini wewe? Ni nini unafanyanga hii kazi hapa? Na wewe ni mtu wa mkono hapo, unalipwa shilingi 600. Na tuko na wewe hapa kazini. Si Mungu akufanyie njia. Sasa hii afanye mchengo. Lakini unajua inategemea mtu anaamua na kuamini ni nani. Maana angenichukua kama fundi bado tungekuwa na yeye hapo. Lakini alisikia kile ninamwambia na akaniambia ni ukweli pastor. Yenyewe sifai kuwa kwa hii kazi. Sasa hii tunaongea na wewe hayuko kwa mchengo sasa hii. Amepata kazi mzuri sana Nairobi. Mashtaka ilikuwa juu yake. Na kuna mwingine naye tulikutana naye. Unajua saa zingine mimi naona kama Mungu kuna kitu anafanya hapa. Nilimkuta tu kazi yake ni kazi ya mkono, kumwagia nyumba maji ikisachengwa, kulimia watu macho, hiyo ndio kazi nilimkuta. Na siku moja akaniambia, mimi hii kazi ya kukomandiwa na hii pesa. Pastor niombe tu Mungu anifanyie njia. Nikamwambia Mungu, na vile umeniamini, na Mungu naye akufanyie njia upate pesa ikutoe kwa hii kazi ufanye biashara yako. Maana ndiye alikuwa anataka biashara. Sasa hivi tunaongea na wewe, anausanga bag, sijui nini, vitu marashi, vitu mingi sana. Hayuko kwa mchengo tena. Sasa hii anapata hata juzi nilimkuta nikamuuliza, kwani siku hizi unakulanga nini bwana umenona hivi? Amenona hata huwezi shida. Na kule kazini alikuwa amekaa mzee. Lakini amekuwa kijana. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba sasa hayuko chini ya mashtaka. Sasa wengine mmekataa kufunguliwa kwa sababu nyinyi hata mheshimu wachungaji. Utafunguliwa na nani? Na uheshimu wale wanaweza kufungua. Watambui wale wanaweza kufungua. Sasa ni maandiko yanasema kwamba Basi mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. That's number 2. Number 3, ili ukapata kufunguliwa, mpendwa, ukapata kutoa mashtaka ambayo yaliandikwa juu yako ama juu ya familia yenu, ni kutoa sacrifice. Hiyo huwezi epuka hapo. Hebu tuende katika kitabu kile cha Colossians chapter number 2 verse 14. Chapter number 2 and verse number 14. Colossians. Najua ni mambo mengine ambao tunayapuuza, lakini ni ukweli kwamba iko hivyo. Colossians ni Wakolosai 2:14. Alifutilia mbali ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake na kuifuta kabisa kwa kuipigilia msalabani. Kwa kuipigilia msalabani. Na alipigilia aje msalabani? Kwa kutoa mwili wake kama dhabihu ili akaweze kufuta ile madeni ambayo ilikuwa inatukabili. Ilibidi atoe mwili wake upigiliwe msalabani. Sacrifice. So kama unahitaji kutoka kwa hiyo mashtaka ambayo yananena kwenu, kama unahitaji mtoke katika mashtaka ambayo yako juu yenu, maana kila mmoja atajiita kwa mkutano sasa vile tunapomalizia ibada hii. Uanze kujihoji mwenyewe uangalie ni mashtaka gani inaongea kwenu. Kwa nini watu wote ni walevi? Kwa hivyo mashtaka ya kwenu ni walevi. Mkae walevi. Kwa nini katika familia yenu watu ni makahaba? Mashtaka yenu ni ukahaba. Kwa nini watu wenu hawakai kwa ndoa? Mashtaka yenu ni watu wasikae kwa ndoa. Mashtaka yenu watu wasiendelee. Mashtaka yenu watu wakuwe wezi. Na ndio unakuta kuna jamii ambayo unakuta mpaka mwanamke ni mwizi. Yaani unamwachia, hata unaweza mwachia kifungo hivi, kifunguo tu mwambie jirani unifungulie nyumba. Ukirudi haki unakuta hata unga ameenda nayo, mafuta ameenda nayo, mboga ameenda nayo. Mpaka unashindwa ni nini, ni paka ilikuwa kwa nyumba, si paka. Ni yule mwanamke uliachia kifunguo jirani yako. Wewe umekutana na mambo kama hayo? Maana ukifuatilia generation yao, mashtaka yao ni ya wizi. Kama unaacha katoto hivi kwa nyumba. Siku moja tumeenda. Unajua sasa hii naye kuoana sasa ile mumeoana naye inakuanga na ufara ingine hapo. Sasa tumeoana, hiyo kipindi ilikuwa I think 1 week hapo. Sasa tunaenda soko pamoja, tunarudi pamoja, kila mahali tunaenda pamoja. Sasa sisi tumefanya ufara yetu hapo, tumeenda sokoni na soko tulikuwa tunakaa karibu na soko. So tumeenda. Sasa tumeacha watoto wengine kwa nyumba na tumeacha 1000 hapo. Tulikuwa na 1500, so tumeenda 500, tumeacha hapo 1000 na watoto wengine wawili hapo. Kurudi pesa tunatafuta haipatikani. Unajua ilienda hivyo. Kuwauliza sisi hatujaona na ukweli wameiba. So unaweza kuta hata watoto wadogo ni wezi. Na kuna watoto imagine hata ukiacha pesa yako kwa meza hawezi guza. Hawezi guza. Hata si lazima umwambie usiguze hiyo pesa. Hawezi guza. Ukitaka kujua kwenu kuna mashtaka ya wizi, angalia mtoto wako. Mahali unaweka pesa yako utaipata hapo, utakuta ameenda amenunua origami ama amenunua sweet ama amenunua sijui nini zile zingine. Naonanga mtoto ananiambianga, baba ninunulie kitu fulani. Hata mimi vitu vingine hata sijui majina. Namuuliza hiyo ni gani? Ananiambia ile kitu fulani. Namuuliza kwa wewe umechulia wapi? Ati mimi niliona kwa TV. Na mimi mwenyewe naangalia hiyo TV hata sionangi hiyo. Maana akili yangu iko kwa hiyo sweets. Lakini yeye hata vitu zote ataangalia kwa TV ni akiona hiyo Propan, akiona hiyo sweet imetangazwa hapo, hiyo ameimaki. Na wewe hapo mtu mzima umemaki news inasemaje? Sasa kuna katoto kamoja kakijana tu nilikuwa naomba tu nikasaidie. Maana nilikuwa naona ile maisha wanapitia, nikaamua nikasema acha tukae na yeye. That time sikuwa nimeoa. So nikasema wacha nikae na yeye. Sasa nilikuwa nakaa na wawili, mmoja mkubwa na mwingine mdogo. So nilikuwa najitolea tu kuwasaidia. Lakini ninakwambia hata kuku mahali nimeweka, nikikuja mayai wamechukua zote. Na nimewaleta niwasaidie, lakini wanaiba mayai yote. Mpaka kuku ikifika kulalia haina mayai ya kulalia. Haya, nikileta nikikuwa kuna pesa zangu nimeacha hapo, nikikuja pesa hizo haziko. Sasa shida wako wawili, utauliza nani? Na wote sasa walikuwa wezi. So mashtaka ya kwao ni wezi. Sasa kwenu mashtaka yenu inasema aje?
Colossians inasema aje hapo? Tumesoma chapter 2 verse number 14. Ya kwamba sasa katika mashtaka yetu yaliyokuwa yatukabili aliyagongelea msalabani. So number 3, to come out from that accusation, my brother and my sister, you have to give sacrifice. Utafute dhabihu, muende kama jamii, uende kama wewe. Wengine labda mashtaka yenu ni ile mimba mlitoa. Wengine labda mashtaka yenu ni wale watu ambao mlisengenya. Wengine labda mashtaka yenu ni wale watu ambao mlikosea. Na hapo ndipo kwa kanga yenu mashtaka yenu ikatokea. Mashtaka yenu ni wale watu ambao mliochukia. Mashtaka yenu ikaandikwa hapo. Sasa hapo ndipo mnajipeleka kwa madhabahu, mnaenda kwa na dhabihu zenu. Waliosema kwamba zawadi ya mtu umfungulia milango. Milango inafunguka kwa sababu ya zawadi zako. So unaenda na sadaka zako ambao ni sacrifice. Unaenda kwa Mungu unamwambia Mungu, nimekuja na nimeleta hii kwa sababu ya mashtaka ya kwetu. La mwisho, ili ukapate kutoka katika mashtaka ya kwenu, kuwa na kuhani. Kukuwa na kuhani. Musa, nenda huko Misri. Kufanya nini? Kwenda kuleta wana wa Israeli. Wamefanya nini? Wametekwa huko nyara, wanatumikishwa huko utumwani. Sasa ni mimi nikienda huko nitasema aje? Wewe enda useme mimi ndiye ni, mimi ndiye mimi. Sasa ilibidi ya kwamba Mungu atumane Musa aende huko Misri ili wana wa Israeli watoke huko. Kwa hivyo wangetoka huko Misri pasipo kuuzika nabii ambaye ni Musa. Kwa hivyo ili ukapate kutoka katika mashtaka hayo ambayo mnatumikishwa kwa utumwa, mpendo, lazima kukuwe na nabii kwenu. Lazima kukuwe na nabii katika maisha yenu. Nabii, unaenda kwa huyo nabii, unamwambia nabii, nimekuja. Anaweza kuwa baadhi hata si kanisa lako. Anaweza kuwa hata si bishop wako. Anaweza kuwa si pastor wako, lakini ni kuhani Mungu amemwaminia. Unaenda kwako umwambie nabii, nimekuja hapa, kuna kitu inanisumbua. Nimeleta hii dhabihu yangu hapa. Maana huwezi jitolea dhabihu wewe mwenyewe kwa nyumba yako. Ati nimeweka hii dhabihu kwa meza, Baba kwa jina la Yesu unifungue, maana unaona nimeleta dhabihu. Hata ulete gari uwekelee kwa meza yako. Hata ulete shamba uliwekelee kwa meza yako. Hata ulete sijui pesa milioni 10, milioni 100, milioni bilioni uwekelee kwa meza useme Baba nimeleta hii dhabihu nitolee. Sasa nami nimefunguliwa. Utabaki kwa hiyo kifungo na pesa zako tu. Utabaki nazo. Lakini ukienda kwa kuhani, kuhani hata anaweza kosa kuombea by the way. Na akwambia nenda upate vile ulikuwa unataka. Na hivyo ndivyo itatendeka kwa sababu ya nini? Kuhani ako na mamlaka. Kuhani ako na mamlaka. Maandiko yanasema kwamba Mungu alikuwa ndani ya maneno ya Joshua. Joshua chapter number 6 verse number 20, 23. Soma hapo all the way to number 26. Nasema ya kwamba alikuwa ndani ya hiyo maneno ya Joshua, na ndio maana ilikuwa na kazi. Kwa hivyo Mungu anakuanga ndani ya maneno ya kuhani na anaitimiza. Lakini akaangi ndani ya maneno ya mshirika. Hapo hakuna mahali maandiko yanasema hivyo. Vile washirika mnajidai ingi. Hati mimi naweza jiombea. Utajiombea na utabaki kwa kifungo miaka yote. Nilikuwa naona mama mwingine alikuwa anafanyiwa deliverance, anasema mimi ni muombezi na muombezi amefungwa hawezi olewa. 40 years yako single na alifanya harusi. 40 years yako ako single na alifanya harusi. Na ni muombezi. Na hata yeye mwenyewe anajua ni muombezi. So unaweza kuwa wewe ni muombezi lakini ukabaki kwa kifungo cha mashtaka ya kwenu. Mpaka siku ile utaelewa siri ya kwenda kwa kuhani wa Mungu. Hata kuombea, takwambia nenda upate vile ulikuwa unataka. Hivyo ndivyo. Huyu ni mtu anaitwa Ann. Ann, First Samuel chapter number 1. Soma hapo kuanzia mstari ule wa 7. Huyu ni mtu ambaye anajua ni nini. Anaenda kanisani kila siku. Anaenda kanisani kila siku Ann. Ann alikuwa anaenda kanisani. Alikuwa anaenda kanisani. Lakini anakutana na mtumishi wa Mungu Eli anamwambia na sasa ifanyike hivyo vile unavyohitaji. Mwaka ujao wakati kama upate vile ulikuwa unataka. Ann alipata mtoto Samuel. Lakini hizo siku zingine zote ameishi hapa akiomba. Ameishi akiomba kabisa. Ameishi akiomba mpaka siku ile alipatana na Eli. Eli akamwambia sasa nenda upate vile ulikuwa unaomba. Sasa kuna mambo ambayo mpaka siku ile utakutana na kuhani wa Mungu. Sio huyu anaambianga watu fanya soma salt kwa madhabahu, zunguka mara 7.
Ati ndio ufunguliwe. Hiyo ni vituko iko hapo na uganga na uwizi iko hapo. Alikuwa na njaa ya mbuzi, ndiye akatuma yule alete mbuzi ya wakule. Pastor, si lazima udanganye mtu ndiye akulete mbuzi. Wewe mwambie nataka ukula mbuzi. Wacha kumwambia Mungu amesema atoe mbuzi. Mwambie nataka ukula mbuzi. Mimi ninasikia kukula mbuzi. Hata na akununulie. Si lazima utumie uongo ati Mungu ameniambia leta mbuzi nono ndio izunguke kwa mazao. Hiyo ni ukora na ni uganga. Ni uganga hiyo. Kwa hivyo Ani anakutana na Eli. Eli anamwambia nini? Nenda upate vile ulivyotaka mwaka ujao wakati kama wa leo, na akapata mtoto. Kwa hivyo mpendwa, tunapomalizia ibada hii ni kwamba uelewe ya kwamba upatane na kuhani. Uende kwa kuhani akutoe katika kwa mashtaka. Ndio mtu aweze kuwa free from katika koti ya Kenya mpaka kukue na church aseme now mashtaka yake tumeondoa. Hiyo faili yake tumeifuta. Wanasemanga faili tumeondoa. Na akikuhukumu anachukuanga ile faili. Anasoma mashtaka yako yote, halafu anasoma ile yake ameandika. Akishamaliza anachukuanga, kuna kale karungu wanakuanga nayo. Unajua wewe kama hujaenda polisi, kama hujaenda prison, huwezi jua hiyo karungu kanakuanga wapi. Kale karungu hata sijui kana vichwanga wapi. Hata kana kujanga wakati wa hukumu. Akakujangi kila wakati ati kwa meza hapo. Weka hiyo karungu hapo kwa meza. Akakwangi kila siku, siku ya hukumu ndio kana kujanga. Siku ya hukumu ndio kana kujanga. Haya, wakishamaliza wanachukuanga kale karungu. Wanagonga kwa ile meza. Pa. Ameenda gerezani miaka 100. Ameenda gerezani miaka 50. Ameenda gerezani miaka fulani. Hilo rungu bake igongwe kwa meza. Ni kusema kwamba tumefunga hiyo chapter. Kwa hivyo hiyo file tumeifunga. Huyo mtu ako na mashtaka ya kujibu. Hiyo file tumeifunga. Huyo mtu ana mashtaka ya kujibu. So hivyo ndivyo iko katika ulimwengu wa kiroho. Sasa mpaka ukipatana na kuhani, ile mashtaka ambayo iliandikwa kwenu, aseme tumefuta hiyo file. Hakuna mashtaka tena juu ya hii familia. Sasa hapo mtafanikiwa. Wewe mpendwa, heshimu wachungaji wale unayewaona. Because wanaweza kuwa ndio watafuta mashtaka ya kwenu. Wewe huwezi jifutia mashtaka. Mimi hata kama leo mimi ni kuhani, siwezi futa mashtaka ya kwangu juu yangu. Mpaka nipate mtu mkubwa kuniliko afute mashtaka juu yangu. Siwezi jifutia. Hata watoto wangu hawezi wakajitolea dhabihu kwangu. Wakati tunafanya ibada, tukifanya kama ni ibada ya kutoa dhabihu, wanatoa dhabihu, kisha wanapotoa dhabihu, na mimi nitatoa hiyo dhabihu, nitaipeleka kwa kuhani wangu, niende nami na dhabihu ya kwa kuhani wangu kama ya jamii yangu, because mimi ndio pastor wao, jamii yangu. So wakati wanapotoa dhabihu kwangu, na mimi nitaichukua, na mimi nitaenda kwa kuhani wangu, maana mimi ni kuhani na si kuhani wa, mimi si yuko kuhani kwa kuhani kwangu, mimi nakuanga kuhani kwa wale wengine. So mimi nitachukua ile dhabihu na mimi nipeleke kwa kuhani wangu, na yeye anene juu yangu, na mimi vile nanena kwa ajili yao. So kuhani ni muhimu sana katika maisha ya mtu. Ni vile leo hii jina la kuhani limeharibika. Sasa kila mtu leo hii kuhani akionekana, anaonekana kama shetani, anaonekana kama pepo, anaonekana kama mganga, anaonekana kama shetani, sijui nini. Lakini zile nyakati ambapo tuko ni hizo ziko hivyo. Sasa ni wewe uangalie kuhani ambaye anafaa, nenda kwake, mwambie kuhani, nimekuja. Hili neno linanisumbua, hili jambo linanisumbua. Biblia inasema aje katika Deuteronomy chapter 17 as from verse number 8 to number 13. Inasema ya kwamba ikiwa kuna jambo limeshuka mlangoni mwako kukupita wewe, nenda kwa mwalimu ama kwa kuhani atakayekuwa siku hiyo. Na wewe uende utoe mashtaka juu yake. Kisha huyo kuhani ile uamuzi atakayotoa, basi na wewe ufanye sawa sawa. Kwa hivyo ni kuhani anatoa uamuzi wa mashtaka yako. Deuteronomy chapter number 17 as from verse number 8. Kwa hivyo unapoenda kwa kuhani, anatoa mashtaka na uamuzi juu yako. Anasema nenda ufanikiwe. Nenda uishi. Deuteronomy chapter number 33 verse number 6. Inasema ya kwamba Musa akapatana na Ruben. Alikuwa amesemekana kwamba yeye hataishi. Lakini Ruben anakutana na Musa. Musa anamwambia Ruben na uishi. Ruben na uishi. Na Ruben aliishi na alikuwa amehukumiwa kufa.
Kwa hivyo kuhani anapokuja katika anga yako, ukitambua anasema kwamba wewe enda uolewe, enda ufanikiwe, enda upate kazi. Hata si lazima akupige makofi. Anakuambia tu enda upate na unapata. Enda ufanye na ufanye na unafanya. Bora wewe ufuate kila alichokuambia na usingatie. Basi hivyo ndivyo Mungu aliko. Kwa hivyo ukitaka kutoka katika mashtaka ambayo yaliyokuwa kwenu, mpendwa, kuwa na umoja, kwa watu wa kufunga na kuomba, kwa watu ambao wa kutoa dhabihu, la mwisho kwa watu ambao wanakuwa na kuhani. Mungu awabariki sana. Na Mungu awatende mema na awainue. Na kuomba na wewe katika ibada hii, unahisi kwamba kuna mambo ambayo umepitia na unaona kana kwamba ni mashtaka ambayo yalikuwa kwenu na hayo mambo ambayo yamekukandamisha na hujaokoka, rudia maombi ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Bwana Yesu, nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi. Naomba msamaha juu ya maisha yangu. Bwana Yesu, njoo ndani yangu na ufanye makao ndani yangu. Kuanzia leo Bwana Yesu, mimi ni mwanao na nimeokoka na hata kuamini. Basi nataka kuomba na wewe, uko hapo, mashtaka imekaa juu yenu. Watu hampati ndoa, watu hampati pesa, watu hampati kazi, watu hamsomi, watu hamuokoki, watu mnaishi kwa maisha mabaya. Basi hiyo mashtaka ndio nataka nifute siku ya leo. Nyosha mikono yako ukielekeza kwenye screen tunapoomba. Na wewe ambao unatumia mtandao yote ya kijamii the same, wale mnasikia kupitia kwa radio, shika hiyo radio yenu tunapoomba, na miujiza itafanyika hapo nyumbani, itafanyika hapo kazini, itafanyika popote pale ulipo, bora tu umeamini, na mambo yote ya Mungu inawezekana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa wafalme, Jehova umetukuka zaidi. Naomba kwa ajili ya neno hili, kuna watu ambao walikuwa wametolewa mashtaka. Baba, mashtaka hiyo iliyotolewa juu yao na wakawa wamefungwa. Wengine ni wazazi waliotenda, wengine ni mababu, wengine ni wao wenyewe Bwana. Kuna watu ambao wameshtakiwa Bwana, hiyo mashtaka ikawapeleka katika utumwani. Jehova Jireh, ninaomba siku ya leo kupitia uwezo na mamlaka Bwana uliyenipa, ninaondoa hiyo mashtaka juu yao kama kuhani katika jina la Yesu. Mashtaka Bwana juu ya maisha yao nimeyaondoa. Mashtaka yote yaliyokuwa yameandikwa juu yao nimefuta hiyo mashtaka katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia neema na kibali. Mashtaka juu ya taifa letu la Kenya, ninaondoa hiyo mashtaka katika jina la Yesu. Mashtaka kwa huyu mama, kwa huyu mzee, kwa huyu kijana, kwa huyu mtoto, nimeondoa hiyo mashtaka kwa jina la Yesu. Mashtaka juu ya hawa wachungaji, ninaondoa hiyo mashtaka katika jina la Yesu. Baba, umetukuka na hata umeinuliwa. Naomba kwa ajili ya huyu bwana ambaye ameokoka, mashtaka yote ya dhambi juu yake nimefuta hiyo mashtaka kwa jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu ishie milele. Nabariki kila mmoja Bwana, abarikiwe na hata inuliwe. Kuanzia leo Bwana, hakuna mashtaka juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Nasema Bwana, chochote ambacho tutakachoomba Bwana utatimiza. Baba, kila mmoja awe huru kuanzia leo kutokana kwa kila mashtaka kwa jina la Yesu Kristo. Naombea Bwana wote ambao wanatoa dhabihu zao na sadaka zao kwa ajili ya ibada hii, wanaotoa Bwana kwa ajili ya kusimama na kazi ili tuweze kuhubiri injili yako, na wafungulia milango, naondoa kila mashtaka inanena juu yao kwa jina la Yesu. Baba, bariki kila mmoja na uinue kila mmoja, hata wale Bwana hawana uwezo wa kutoa, uwape neema na kibali na uwafungulie milango wakapata kukutolea katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, uhimidiwe na hata utukuzwe milele. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen, amen. Bwana awabariki, Bwana awatende mema. Ungependa kunifikia kupitia namba ya simu ni 074610 61 63 au WhatsApp number +254 0717 35 85 79. So namba wale ambao mko nje ya Kenya mtanipata kwa hiyo WhatsApp, wale mko Kenya mtanipata kwa hiyo ya 0746, na Bwana wa majeshi awabariki. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen. Shalom, God bless you. Kwa niaba ya wote waliofanikisha ibada hizi na kipindi hiki, basi kutoka kwangu mimi sina la ziada. Upande ule wa pili wa studio, Bwana awabariki, Bwana awatende mema, kuhakikisha kwamba tumekuwa hewani kwa njia nzuri, kwa njia ya baraka na kwa njia ambayo tunasikika kwa njia nzuri. Basi Bwana abariki na watende mema kwa ajili ya kupata Nafasi hiyo. Basi na wote mliopata nafasi yenu kwa ajili ya kupata muda huo wa kunisikiliza, Mungu awabariki na Mungu awainue na awaongezee zaidi kwa jina la Yesu. Shalom, shalom. Tukutane wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Amen. Amen.